Bwana sana. Wewe ukifyeka unafyeka mpaka na mbegu zote. Ndio maana kama naambia siku moja wale wanalimaga mahindi, mnalima, mnavuna, mnalala, mnamaliza, mnaenda kufuata mbegu dukani. Mungu hakuweka hiyo historia ya namna hiyo. Yaani mbegu unaenda kununua dukani ni ile ile ya kwako ungechambua hapo uiandae vizuri upande. Imeenda tu ikaboreshwa tu ikawekewa rangi. Alafu unalipa wewe. Ndio wale wa AIC wakaimbaga wakasema wajinga ndio wafanyaje?
Waliwao.
Asio mimi. Wale waimbaji waliimba hivyo. Wakasema keku.
Wajinga ndio waliwao.
Bwana asifiwe sana. Yaani mbegu unaenda kununua dukani ya mahindi ni mahindi yako yale yale yalienda yakachambuliwa mengine mazito manene manene yale yakawekewa rangi yakapakiwa ukaletewa. Kwani enzi za bibi zetu na mababu kulikuwa na maduka ya viwanda? Alikuwa hawaishi.
Mahindi yalikuwa mazuri.
Afya ilikuwa na afya. Na kwa nini Mungu abariki shamba lako? Mungu alisema miaka 7, miaka 6 ulime, mwaka wa 7 shamba lisilimwe mwaka mzima, ili ardhi ijipatie mbolea yenyewe. Lakini tumeionga mpaka na ardhi tumeiwekea na mbolea, maana tumeshindwa kumwelewa Mungu. Leo hii ardhi hujaionga haitoi matunda.
Kama umeibembeleza kweli.
Wakati kuna mbolea Mungu alileta samadi sio kwa na Sasa kakusanye majivu mahali pamoja tu kwenye chombo kimoja yakae muda, alafu ifike mahali uje uyatoe yale majivu yanakuwa yameoza fulani, alafu nenda upandie mimea yako uone samadi OG ya Mungu.
Amen. Na ni dawa.
Yeye kasanya tu mahali ya kupandia hata heka moja ya jembe, uone mahindi yatakapotoka tofauti na yale uliyowekea mbolea za dukani. Mwanadamu alishindwa tu kurudisha uhai, ndio maana mchina akakuzidi akaleta cream kwa wamama. Sijaona mzungu ana cream ya wazungu. Hiyo natafutaka sana sipati picha. Achana sio weusi tuna akili fiatu, analeta kila leo kujikoboa, lakini mimi sijampata mzungu amejikoboa naye akawa mweusi kama mimi.
Yaani sijui ananunuliwa
Wanayo. Ni kwa vile hujataka kuwa mzungu, ukitaka kuwa mzungu ungejua.
Ungejua. Unakoboka kabisa, unakoboka.
Kwanza sana.
Unakoboka.
Kwanza sana. Hata kama asili inakwambia hii sura Mungu aliyokupa sio nzuri, ni ngumu. Tafuta ile laini. Alafu ile laini unaitafuta siku mitatu, ukifeli tu posho zikakosekana mfukoni, unakuwa kama chura. Hautamaniki.
Utamaniki tena. Umeharibika.
Maana kwamba mwanadamu asili imemfanya mwanadamu anapingana na Mungu. Mungu, hii sura ulionipa sio yangu. Hii sio yangu. Haifanani kabisa. Sasa jiulize kama sio yako ni ya nani? Na ndio maana hakuna mtu mwingine mnayefanana duniani hata. Piga huo garagaza tena utakuta mtu anayefanana na wewe. Na utakaa ukuta mtu mwenye pito kama lako Jafeti. Atakuwa na pito lakini haliwezi fikia yako. Atakuwa na moto lakini hawezi kufika kwa moto wa Mary. Atakuwa na moto lakini hawezi kufika kwa moto wa Mama Makanya.
kila mtu ana.
Kila mtu na pito lake na kikombe chake cha kunywea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana Mungu alimjua Ayubu toka kuumbwa kwa misingi. Akamwambia shetani, nenda gusa vyote lakini usiguse kile cha kwangu cha ndani. Yaani anaruhusu mwili upigwe lakini cha ndani kisiguswe. Yaani jaribu linakuja linakutikisa lakini halina uwezo wa kushika imani ulionayo.
Amen.
Unafeli maana wewe mwenyewe hujajiongeza. Bwana asifiwe sana. Yaani ujiongeza kwenda kujipunguzaga tu ndio maana unafeli kila leo. Unajua kuna watu wajiongezaji. Ukimwambia mmoja kuongeza mmoja anakuambia 11.
Au sio?
Yaani ukimwambia moja jumlisha moja anakuambia 11. Anakuambia sielewi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwanzo 5 mstari wa kwanza. Adamu wa kwanza alimuumba Mungu mwenyewe kwa mikono yake miwili. Ila Adamu wa pili alikuwa ni Yesu mwenyewe aliyezaliwa kwa umbile la mwanadamu.
Rudia tena.
Adamu wa kwanza alitengenezwa kwa mikono ya Mungu, alimfinyanga Mungu mwenyewe, akapuliza pumzi. Adamu wa pili alizaliwa kwa umbile la mwanadamu ambaye ni Yesu Kristo, nafsi ya Mungu ya Utatu Mtakatifu.
Mwanzo
5 mstari wa kwanza.
Mwanzo 5 mstari wa kwanza imeandikwa, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura yake, kwa sura ya Mungu alimfanya. Nirudie. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku ile Mungu alimuumba mtu kwa sura yake, kwa mfano wake alimfanya. Hebu imagine, alikutengeneza kwa mikono yake miwili kwa upendo wa dhati. Yaani alikutengeneza kwa umaarufu wote, kwa stadi, yani kwa ufundi stadi zaidi. Alihamishia akili zake zote kwa imagine, alikuwa anatamka watokee ng'ombe wakatokea. Tokee miti ikatokea. Iwe nchi na bahari zikatengana. Lakini wewe alikaa chini akakaa akatafakari akafikiria na kundi lake. Tunafanya fanyaje? Akasema tumtengeneze kwa sura yetu, kwa umbile letu, kwa mfano wetu. Alafu tuweke pumzi yetu ndani yake. Hizi kama pumzi ya Mungu ipo ndani yako, wewe si pacha wake na Yesu. Unafeli wapi? Kama alipuliza pumzi yake ndani, ukatoka kopi yake. Mimi naambia watu siku zote mimi ni pacha yake na Yesu. Jaribu alinitikisi maana yeye alikumtikisa. Alafu siku zote naambia mimi baba yangu hajaifeli, hajaishindwa, anamiliki. Ndio maana namuona anatenda mambo makuu. Maana ndani yake anaishi, ndani yangu anaishi. Nikimwambia Bwana piga, anapiga. Nikimwambia rejesha, anarejesha. Nikamwambia fungua, anafungua. Komboa, anakomboa. Tawanya, anatawanya. Mimi sijui unamwambiaga nani wewe. Na sijajua unasemaga na Mungu aina gani. Sijajua, kila mtu ana Mungu wake anasema naye. Kuna wengine tunasema naye wakati amelala kwenye boti, wakati wa bahari kuchafuka, anakuwa amelala ametulia. Hata nikwambia, hata wanafunzi wa Yesu waliotembea na Yesu miaka, kuna wakati ilifika akachafua bahari, yeye huyo hapa akaingia akalala kwenye boti mle ndani ili angalie imani zao. Wakasahau, wakasema Yesu uko wapi? Akacheza na haya maji tunatembea nayo siku zote, hata kumbe haelewi. Yaani nao tu lakini hawajitambui. Ni nao lakini hawajijui. Uko wapi? Amka. Mwanasayansi aliyetembea juu ya maji bila kuzama, hakuna aliyepatikana mwingine aliyetembea kama yeye, hayupo na hata kaa atokee. Ndio maana nakwambia hivi, hapa duniani hata kaa awaye tokee mtu mfupi kama mimi na sura kama yangu. Wakitokea labda wazungu watengeneze kopi yangu ya kutumia ni zile nyaya ya robot. Lakini unafanana mimi kabisa kabisa, halisia hayupo. Anza sana. Anza sana. Ni jambo gani hilo limekufanya mpaka asili imekushinda wewe? Kuna wakati unatakiwa ukae chini, wana Mungu ambia asili hivi, nakuambia kuanzia sasa. Hebu toka kwangu nenda kwa nguruwe. Wewe si wa mahali hapa. Umevamia mapito sio yako. Kuna wakati unatakiwa uiamrishe asili uiambie wewe sio wa mahali hapa. Kwanza unanila ganji, unanilia muda wangu bure. Pisha niondokee nibaki mwenyewe. Nataka kusema na baba yangu. Unajua kuna wakati ukienda kusema na rais, wala hata wale mabodyguard kuna mambo wanatolewa asisikie. Mwambia toka, mnakaa wawili mezani pale. Ni walinzi wanawekwa wapi? Nje. Lakini wewe inafika wakati ambia asili kaa huko, sio hata nje. Kwa nguruwe wale na mbwa. Nataka niseme na baba yangu. Iambie asili ya kushinda, sitashindwa tena, nitashinda. Jifunze kushinda kila leo.
Amen.
Bwana sana. Jifunze kuwa shujaa wa imani. Jifunze kuwa shujaa wa kushinda kila leo. Bwana sana. Ni kwa nini Mungu alimpenda Daudi? Alimpenda Daudi maana Daudi alikuwa ni mtu wa kunyenyekea na kutubu sana. Akasema nani kama Daudi mtumishi wangu, rafiki yangu? Yaani ndani ya moyo wake kulikuwa, yaani Mungu akisikia tu Daudi anaanza kuabudisha, anashuka anakaa. Alikuwa hata wakati Daudi anataka kusema amina, Mungu anasema usiseme amina, ongeza. Hataki kuondoka. Lakini kuna wakati hata mwenyewe unaomba asili, yaani unaomba asili natangulia mbele yako, Mungu anafunga vioo. Hata hataki kusikia maombi yako ni kelele. Maana uliomba ukiomba kwa kulalamika kila leo. Mungu, mbona pito hili ni mimi tu, mbona mama Sabina apitipo? Mungu, mbona kila leo mimi tu ndo nainukiwa, mbona Mary asemwi? Mungu, mbona ni mimi kila siku tu, mbona mchungaji msaidizi hata haonekani? Yaani hakuna siku ulimuomba kaambia Mungu nashukuru, wewe kila siku ulienda kwa kulalamika.
Tu. Yaani kila siku ulimpelekea matatizo ya watu wengine ukaacha ya kwako. Sasa maombi hayo umepeleka la kwako kweli? Mungu, mbona mama Makanya yapita kwenye moto kama mimi? Mbona Merigati Mungu apigwe mawe kama mimi? Sasa nikuuliza, umemuomba, umemlalamikia? Umempelekea taarifa za Merigati na mama Makanya. Hujampelekea za kwako? Kwanza kabisa.
Amen.
Hujapeleka za kwako, anazijuaje?
Mm.
Atazisikiliza saa ngapi? Kuna watu hata ufalme wa mbingu hauwajui na hutakaa uwajue. Kuna watu ni wana wa asili, hata mbingu inajua ni wana wa asili, hawatakaa wabadilike.
Amina. Kina Yuda. Amina.
Kuna watu hata kwenye daftari la mbinguni ukienda kuwatafuta hawapo. Registration yao kule haipo, iko huku. Yaani attendance yao ukienda kwenye attendance hawapo. Mungu unasema Mungu na huyu kana huku mbona hayupo na mimi najua ni wa kwetu. Kuna watu utaenda nao hutakaa utoki kimaisha. Kuna marafiki wa hata kaa wakuache ufanikiwe, maana sio wa mbingu hiyo, wao ni wa mbingu ya huku. Ukipiga hatua wanarudisha hatua tatu nyuma. Kuna hakuta hawatakaa wakuache uende ufanikiwe, siku zote watakurudisha tu. Sasa lini uliona adui akifurahia? Lini uliona adui akifurahia mafanikio yako? Adui obvious anafanya tu sherehe wakati wa kupigwa kwako. Lakini wakati unasherehekea na mbingu inasherehekea, huwa ni msiba kwake na makaburi yanaandikiliwa pale majeneza. Mwanzo sana.
Amina.
Wiki iliyopita Jumapili kuna mfano fulani nilitoa, kumbe kuna vitu vinaumizaga. Kumbe Mungu analetaka vitu vingine ili viumize vingine zaidi. Nikamwambia Mungu asante. Mama mioyo yamuumiza. Kuna mtu alitoka akampigia baba simu akamwambia baba, yule mama nakwambia ameshakuwa mchawi chizi. Yaani anatuambia sisi anatuweka kwenye majeneza. Anatubeba ni kama umeingiaje kwenye jeneza ambalo sio lako? Umeumiaje kwa ajili ya kitu ambacho sio chako?
Hapo nilikuwa nimesahau kama kulikuwa kuna jeneza.
Yaani anaomba maombi ambayo hayapo duniani, kwani yanapatikanaga wapi? Kwani kuna maombi hayapo duniani? Yanaombaga sehemu gani na eneo lipi? Sijajua hilo swali. Baba akamwambia si ungeenda kufundisha labda kuelimisha maana jela, akasema yule mtu kumsogelea ni issue. Sio wa kawaida. Kama mtumishi wa Mungu Mary alivyosema kwamba kuna watu walienda, Mage alisema kwamba kuna mtu akamwambia kwamba nimekutafuta kwenye mbingu nimekuta haupo. Nikasema kumbe na mimi sio, mbona naona nafanana naye tu, kumbe hatufanani naye. Mwambie aache. Aache kabisa ile maombi sio. Nikamwambia Mungu haya sadaka ndio nawachochea moto sasa, na mimi nachochea tanuru mara saba kwa hayo hayo.
Amina.
Hayo ndio naongezea moto mara saba kwa hiyo hiyo. Ile asili ipigwe abaki yeye ule wa ndani. Ikishinda kupigwa ile ya nje, ikishinda kupigwa atoke mzima.
Amina.
Ile injili ya kwamba
Amen.
Sasa hivi ni msumeno unachinja bila ganzi.
Ndio
Sasa hivi ni msumeno unachinja bila ganzi. Maumivu unayapata lakini kidonda kitibiwe. Kuanguliwa kidonda kipakwa dawa kipone bila ganzi.
Amen.
Ulizoea kupakwa dawa na ganzi kwanza pone. Kwanza ganzi likisha unapata maumivu mara mbili yake, bora ungetibiwa bila ganzi. Kwanza desa.
Amina.
Wale watu wa kwilini hawatakagi amina haipo inasemaga hamna.
Nimalizie.
Kwanza desa.
Endelea mama.
Mtu wa mwilini akiwa hai, Adamu wa rohoni anasumbuka sana. Maana mtu wa mwilini hatampa nafasi ya kupenya, hatampa nafasi ya kuomba, hatampa nafasi ya kutafakari utukufu wa Mungu. Hatampa muda hata wa kusema na Mungu.
Point.
Anatakiwa afe Adamu wa nje, wa ndani apate muda wa kuomba. Ndio maana leo hiyo uombi kama ulivyokuwa unaomba kipindi umeokoka. Ndio maana leo upendi ibada kama ulivyokuwa unapenda kipindi umeokoka. Ndio maana leo unakuja kwa kusukumwa, hata kama ukiona unakuja kwa kujifikiria, jua Adamu amekutawala. Sijui niende ibadani, sijui nisiende, sijui nitoe sadaka, sijui nisitoe. Utatoaje kati ya Adamu wa kwanza alikuwaga atoi, alitoka kwa miungu, kwa Yesu. Alitoka sadaka za kafara. Anaruhusu utoe wewe leo mpige. Mwanzo sana. Kuna mtu alitoa sadaka mahali hapa. Ile sadaka nikaenda nayo mlimani. Wakati naomba nikawa nasikia naambiwa hivi, Hatukuwahi toa kanisani, hatukuwahi mwabudu Mungu. Hatukutaka ishi maisha mazuri. Wewe umetokea wapi? Umekuja kutuharibia. Kwanza hatukutaka ishi kwenye ndoa na amani. Hatukutaka furahi. Wewe nani unakuja kutuondoa? Mbona sasa hapo umetufanya sisi tumeondoka, tutaishi kwa nani? Nikwambia sasa, niwaambie kitu. Mnataka kuishi kwa nani? Sasa niwaambie, rudi kwa mama yake, maana ndio asili yake. Si aliamrishwa aende kwa nguruwe? Sasa mimi niamrishwa aende kwa mama, maana si ni asili ya mama. Mama akionja moto ukitikisa atatafuta Mungu alipo.
Amina.
Unasema toka toka toka, aende wapi? Atoke hangi hewani. Ili aingie kwa mwingine. Toka toka wapi aende? Mwelekeza anaenda kwa nani? Haya madonda ya tumbo sio ya kwangu, Mungu yarudi kwa yule aliyeniandalia. Hii afya sio yangu, irudi kwa yule aliyebeba afya yangu mara 7. Hii ndoa ya magomvi sio yangu, Mungu irudi kwa yule aliyeandaa mara 14. Mungu, watoto sio wa kwangu, wale wa kwangu wameibiwa warejee wangu, alafu hao wa kwake waende. Sasa kuna wakati unabadilishiwa mpaka na watoto.
Amina.
Hata mume kuna wakati unaibiwa unaletewa mwingine ambaye sio yeye. Unaanza kusema kana amekueje, amebadilikaje, rangi ni ile ile, tabia ndio zimebadilika.
Kuna mtu amemvaa.
Adamu wa kwanza amesema kwamba unajua mimi baba yako alikuwa anapiga mama yake, sasa nawe mpige hasa. Mtandike mpaka akome ubishi. Unajua baba yako alikuwa anagomba mpaka kuna kucha, na wewe mgombeze tu mpaka kukuche. Unajua mama yako alikuwa anagombezaka baba, yaani wewe mgombeze tu mume wako mpaka kesho kutwa. Adamu wa kwanza amesimama anasema, huyu mama akulalaga, wewe mgombeze tu asiwahi pata amani wala usingizi. Adamu wa kwanza si amesimama? Hata kama mama alikuwa anamgombeza baba, utagombeza baba wiki nzima kwa tukio moja. Akienda kirudi naye. Yaani Adamu anakuachia tu wakati ametoka, akija tu anakuvaa. Tuanze tena upya, tunaanzia pale pale tulipoachia kama season. Sasa. Ona Mungu maisha unayoishi kwenye familia yako, hebu kaa ulize mama yako aliishi maisha gani kwenye ndoa yake. Ndio maana wanapenda kufundisha somo la asili. Mimi mama yangu aliishi kwa kulia kila leo. Alikuwa anapigwa kila leo masaa 24 mama yangu, lakini kwenye uzao wake mimi ndo naishi tofauti na ndugu zangu wote. Nilipotambua kwamba maisha sio yangu ni ya mama, nikamwambia Mungu nakata connection. Mama, beba mzigo wako. Kwenye uzao wa mama yangu niko tofauti na ndugu zangu, na mimi ndio mdogo. Wanasema ndio kumaolewa hata hujaipigwa. Nilikuwa napigwa lakini namezea. Nilipoelewa nikamwambia Mungu kipigo bye. Nikamwambia Mungu beba mpelekee na mama. Maisha yake. Sasa ningepelekea nani wakati simjui mwingine? Mpelekee mama, sasa kama mama na mama yake naye beba mpelekee huko huko. Usione mtu anamlisha mume chakula kwa miguu. Mama alikuwa anapeana na miguu. Yeye alipozaliwa akaja akapeana mara mbili hapo. Waire masubuja kiona. Usinisumbue. Kanaolewa kabinti kana wiki moja kanaenda kanatawala mji mzima. Maana mama si aliolewa katawala. Sasa kenye kanakuwa ndio kanasema. Kenye ndio kanaongea. Nakwambia hivi kakija na miungu inayozidi ya kwenu mnanyenyekea kama mnashuka chini wote. Sasa usiombe kijana wako akaoa kwenye familia kiti cha enzi cha shetani. Utakuwa mtumwa wake. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanapeleleza hii familia.
Ikoje?
Wana uwezo wa kulea wanaume, wana uwezo wa kuwapikia, wana uwezo wa kwenda shamba, wana uwezo wa kutunza watoto.
Waungwana. Yes.
Lakini leo hii tumeletewa kizazi kipya, generation mpya, tunaenda sokoni tunatungua kama tunatungua nyanya, tunakuta yale manyanya maboili. Nyanya nzuri za 100 100, za 200.
Letea haya maboili.
Haya maboili ndio mengi, unaenda unatungua tu, huyu ndio hana gharama. Mama alikuwa anawanga mpaka mabinti wanashuhudia. Sasa kikija anaanza kuwawanga, yani kanawanga kuanzia saa 2 usiku mpaka kesho kutwa. Si waliwanga wakazoeaga kujificha hawezi. Kakipika kanawachanganya mumu wote. Kakileta mezani mnatuanga. Kuna wengine wanaolewa kwenye mji, akifika tu familia wale wanatawanyika wote.
Wote.
Kuna mahali kijana atachumbia ile tu ameenda kuchumbia huku nyumbani ugomvi unaanza. Hajaleta tu moto unawaka. Mwambie hapana kule toroka sio pako. Alafu nikwambie mwana Mungu usimzuie mwanao kwa maneno. Toa sadaka mwambie Mungu shughulika na kule anakoenda. Toa sadaka mwambie Mungu leta yule anayemtaka kufanana na mimi. Atakayeenda pamoja na mimi, atakayefanana na Rahabu.
Hallelujah. Yes.
Mwambie Mungu nataka atakayefanana na Rahabu, atakayekuja kama mimi picha yangu.
Kizaa katoka kingine kuja kana kichwa cha tikiti, kingine kuja kana kichwa cha papai.
Shida.
Kingine kichwa kinafanana na parachichi. Kingine kichwa kinafanana na chungwa. Havieleweki. Bwana sana. Ndio maana miaka ile ulikuwa ukiolewa kwenye familia ukiona akili zote hii familia zote zinafanana akili. Unasikia mzee anasema nenda, unasikia mzee anaambia mke, mwambie mkamwana kaibe kwa fulani kuna akili kidogo hivi. Ukaleta akili nyingine ukatubustia hapa. Sasa umeona mmeleta mama kaja ameleta zile akili za maboga. Kazi tunayo. Unajua mbuzi hafundishiki ila kondoo anafundishika.
Afundishiki. Ni kweli.
Na mbuzi wasikii. Mwanzo sana. Kana kuja kamtu kwenye familia kakifika tu, nikimwona mama yako nahisi kichefuchefu. Nikimwona baba yako nahisi kutapika. Nikimwona kakako nahisi kuugua malaria. Nikimwona mdogo wako nahisi kulazwa. Sasa unajiuliza sana huyu alikuja yeye hataki hao watu wanataka tuishi. Kwanza ni sana. Nimekuwa Korotame pale kakachumbiwa kadada kwa fulani kwenye familia fulani nilikuwa nimefikia. Yaani ile kuchumbiwa tu hajalipiwa. Jafet. Akaambia kijana hivi mimi nikiolewa kwenu tunaenda kupanga tuishi nyumbani kwenu. Kabla hajaolewa. Kijana alikuwa na hekima akaenda akamwambia market ameniambia nikioa tu tunaenda kupanga tutoke nyumbani. Alafu mama anaka kijana. Mama akaja kusema mchungaji, nimeisha. Nimeisha. Nikamwambia labda ni maneno ya kijana. Kijana akasema sasa kama mjanielewa, akaenda akamrekodi akaenda na akaniambia ulisemaje? Love ulisemaje? Ya mimi nikiolewa na wewe cha kwanza kule nyumbani kwenu siwezi kanyaga. Tunapanga. Kwanza yule mama yako na mwanaume wake anasema kesho na mtu kama mimi kweli. Kaka rekodi kakaleta akasema Israeli kiti cha enzi kimekuja kizungumza mama una kazi hapa. Huyu baba. Jamaa anavuja uchumba anamwambia kunikataa huwezi, sijui kukataliwa. Tulijileta mwenyewe. Kwenu unakuja na kunitema huwezi. Hatujakaa sawa akampeleka mama mkwe kwa mwenyekiti. Anamzuia zuiaje mwanae asinioe wakati amenichumbia? Hajaingia kwenye ndoa.
Eh?
Nikasema Israeli hapa kazi tunayo. Hapa kibarua tunacho. Mama hajakaa sawa anaandikiwa barua. Nenda Tarime mahakamani. Unamkataje mkamwana? Kaambia anakuja mzima mzima. Nikaambia umeleta Israeli na kiti chake cha enzi mzima mzima, mama kazi unapiga magoti tumuombe Mungu tumsaidie. Kwanza sasa. Nikamwambia Mungu sasa kufanya sisi tuonyeshe wapi tuende tuchomoke, tuchomoe mtu, tulete alafu baadaye mambo mengine yafanyike maana huyu sio. Mungu akasema niwaonyeshe kuna mama mmoja kula analea katoto ka dada yake, ana nabii shangazi analea mtoto ndugu yake, ana baba wala mama alikulia pale. Mungu akasema chomoa, huyu ndio tunda nimewapa. Huyu ndiye atakayeenda na nyie, huyu ndiye atavumiliana na nyie, huyu ndiye ataenda na mazingira. Nikamwambia kaka usione sura. Nikamwambia kijana usione rangi muonekano. Na kweli yule binti ana muonekano kama Mnyarwanda. Nikamwambia jamani mimi nichumbie afu nikatae kama nani? Akasema haki hapa tunapigwa ngumi na mimi nikiwepo. Tulipomsihi Mungu siku tatu, Mungu akatuonyesha ni wapi pa kuchukua, tukavuta tukachomoa kimtindo. Hajaelewana kijana binti hata hajaongea, alipo tu kutana naye njiani akapiga story akamwambia unajua leo tunaenda kwetu. Kijana akasema kwa vile nataka kuokoa maisha yangu, nataka nitoke kwenye kile kiti cha enzi. Jamaa akaambia vijana wenzake weka begani tuende naye. Wakapakia binti begani wakaenda. Akasema yeye Mungu atatusamea mbele ya safari.
Hey.
Akafikisha mke nyumbani.
Uh-huh.
Kesho binti anakuja amevaa suruali na mapanga. Wewe ndio ulishawishi mtoto wako. Sasa mtu huyu wa kwako nje ni nje vile. Mwenyekiti hana pa kuongelea. Nikamwambia msipigane na huyu. Tamrusha mambo ya pili. Ala sasa sana. Alikuwa mtumishi naye ananipiga vita ya kaza, nikamwambia Mungu rusha, sikujua Mungu anarusha. Mungu naye akabeba ule Mungu akaenda akamrusha yule mchungaji wa Biblia. Baba mchungaji walipigana mkamwana mpaka na mapanga wakabebeana. Wala siku mwilini. Siku sokoni siku ya Ijumaa, unajua kwa sababu Ijumaa ndio soko. Akamfuata akamwambia unanipangia naenda shambani. Baba watu yuko dukani, mchungaji akamwambia unanipangia naenda shambani kama nani? Wewe na kijana wako na mke wako nataka muende, mimi nibaki. Mchungaji akamwambia ni dharau, na yeye yuko mwilini akabeba panga. Ule naye akaenda akafuata nyumbani akaleta. Sasa ilikuwa ni serikali siku hiyo sokoni. Ilikuwa ni kituko siku hiyo. Sasa wanashindwa hivi. Wa mwilini nani, wa rohoni nani? Baba na mwana. Yule mama akasema asante, nashukuru. Kaambia sio nishukuru, mshukuru Mungu aliyetupa njia ya kuchomokea. Kijana leo na mke wake wako kanisani hawajatoka. Tunaambia masaa 28 wako kanisani, hawabanduki. Masaa 24. Alafu shangazi mtu anaambia kwamba tukupe shilingi ngapi ng'ombe. Akasema nawatakia mtoto wa ndugu yangu maisha marefu.
Amina.
Nawatakia maisha marefu. Mali hazitanisaidia, lakini akiishi na amani kwenye ndoa nitapata baraka, nitapata na neema.
Kweli.
Amina.
Amina.
Wewe Binti unawapigia minada kama vile unapigia nguo za mitumba sokoni.
Na special dukani.
Na special dukani. Unakaambia unajua wewe leo hatuna nyama, ukienda uje na nyama. Unajua sijala kuku, ukienda uje na kuku.
Yeah.
Unajua sijapata hela ya kutembelea, ukienda ulete hela ya kutembelea.
Ha?
Kwani uongo? Si wazazi tuko hivyo?
Wa Dar es Salaam sio.
Ya ule wa kule nje sio wa kwetu.
Hata hapa.
Mtoto anakuja na wakisi anakutusha mama, una habari, unapokea. Siku akija analeta D. Sijui unaanza mtoto ametokea wapi. Ndugu yako ndio mtoto anakuambia sio ndio ulikuwa unanitisha.
Tena mama alimkataa mtoto.
Lakini si ulikuwa unavipokea.
Eh, nilipokea lakini simkataa.
Sio wewe, asili ilikufanya ukafanya hivyo. Yaani asili inakutumikisha unamharibia mtoto wako maisha ya kesho.
Ah.
Asili inakufanya unamchimbia mwanao kaburi. Tumekuwa na darasa la watoto wa kike, tujue kuwa darasa la watoto wa kiume wakati wanataka kuoa. Nataka fika mahali wakalishe wafundishe na wa kiume nao pia. Eti sema ni watoto wa kike tu. Aliyekwambia ni wa kiume na wenyewe haipo nani? Ndio maana na kijana kuachia mama na baba mtapambana na hali yenu. Si mnataka mkamwana?
Anaoa na anatoroka.
Si anakuletea unataka mkamwana? Anaweka hapa anakula raba. Pambana na hali yako. Sasa. Yaani unamwezesha mtu ambaye hajui kutafuta hata shilingi 100. Unategemea atatunza familia. Hivyo mwanzo hawa wajukuu wamenichosha. Kwani wamekuchosha walikuambia ukakubali kuwapokea kabla hawajaja? Sasa hata wajukuu wako watakuwa watolee sadaka ili wakija waje wafanana na wewe. Yasije na mbegu ya kule ilikotoka kwa mama zao na baba zao. Yakija yaje yanafanana na wewe, kile unachokitaka ndicho Mungu anachokupa. Kile kilicho cha kwako ndicho anachokupa, hakupi kingine. Sasa uweze kumwomba Mungu chungwa akakupa ndimu. Sasa alafu tufundishe watoto wetu kuomba wake na waume, sio wachumba.
Amen.
Wataletewa sebule siku mbili tatu ndoa inavunjika. Mimi nimeshuhudia ndoa moja Kurtambe imefungwa Jumapili, Jumatatu ikavunjika. Ilifungwa Jumapili, Jumatatu ikavunjika. Tena anaitwa aliyefungasha aje kusaini talaka. Jumapili leo, kesho imevunjika. Afu unaitwa aliyesainisha barua zile za ndoa aje kufuta mkataba. Anakwambia na mimi nimetoa ile gundu ya kutokuolewa.
Aliyekuwa na eh?
Ilikuwa ndoa ya plastiki ya zile za zamani za chuma zile.
Hiyo karatasi.
Kwa ndoa ya box.
Bwana sana. Ukimwambia Mungu nipe mkamwana wa kufanana na mimi, atakupa wa kufanana na wewe. Tena atakaye kusikiliza kwa makini sana, ambaye atakaa kuacha hata wakati ukimwambia toka, hata kubali kutoka, atabaki na wewe. Kwenye tabu atatembea na wewe, kwenye raha atakuwa na wewe, kwenye kilio atalia na wewe. Hataenda mbali na wewe, atalia masaa yote karibu na miguu yako, analia tu hapo. Hataki kwenda. Kama Naomi, hata ukimwomba Mungu mume ni yule atakaye kama saa yote tu anajikuna karibu na wewe, atasema hili nalo lishapewa limbwata, sio limbwata. Amekupa kufanana na wewe, si kwenda mbali na wewe.
Ndio.
Mungu anaweza kukupa kufanana na wewe, lakini ukaachia maadui wakampeperusha akamwondoa. Akakuacha mwenyewe. Unaweza kubeba mimba leo, adui akaondoa ile mtoto ndani ya tumbo, akajua huyu ni mfalme, akamwondoa mfalme, akamleta mwangaji. Akaleta kilinge. Sasa listen. Atakupa mtoto uliyemwomba Mungu, lakini adui atakuja mtoe yule mtoto, atakuletea mateso, taabu. Ndio maana ukisema muita mtoto taabu, mateso, maana majini alikosaga. Shida. Anakuwa ni shida kweli kweli. Akiwa anakuwa ni taabu kweli kweli, akiwa ni mateso kweli kweli. Sasa wakati mwingine tutafikiria sana majina ya kuita watoto jamani.
Mashaka.
Yaani ndio anakuwa mashaka, yani akitoka unakuwa na mashaka mazee sana hivi ameenda atapora arudi mzima. Bwana sana sana. Yaani kuna tukio limetokea, kuna baba mmoja amepigwa, ameiba junia mbili za mahindi sijui na nini. Yule baba alipigwa, ikafika hatua binti yake alienda kumwambia mwenyekiti hivi, niko tayari unikate mapanga niue mimi kwa ajili ya babangu, niachie babangu aendelee kuishi. Sasa mtoto zinamtosha kweli? Yaani baba anapigwa anamkumbatia, ni binti alikuwa. Yaani baba anapigwa mpaka kuna jamaa alimpiga yule binti hapa hivi akapasuka. Akamwambia bora niue mimi lakini niachie babangu. Anamwambia babake piga magoti nilale juu yako. Sasa mtoto wa aina gani huyu? Mungu alimpa kufanana naye, anahisi maumivu ya baba. Japo adui amemtumia baba kwa ubaya, lakini aliona baba.
Pigwa fimbo za kutosha, matofali ya kutosha. Kakumbatia baba yake. Watu wakaja wakaona au mtoto ataumia, wakabeba wakashika wakavuta vijana wakaenda kaa pembeni, baba akabaki anapigwa. Baba anapigwa anasema jamani mniachie tu babangu, sema nipige tu mimi nife tu. Simu kama ni kunifunga simu nifunge tu mimi kwa ajili ya baba yangu. Msamaria mmoja akamwambia mwingine basi upige simu kituo cha polisi tukomboe baba. Akashughulikiwa kule na serikali. Mtoto amelia kiasi hicho tutadaiwa damu yake. Hana. Tena wewe mama kabisa unabeba na tofali kabisa. Piga. Unaenda unalishika mtoto wa mtu unalipiga. Hivi ukikuta na wakoko anapigwa. Imagine sana wewe wakoko anapigwa. Hajazaliwa hivyo, adui amepitia tu akamchanganya kidogo tu. Ulikuwa na mume mzuri aibi anafanya vibarua anavusha mazakazaka, leo adui amemuingia akamwambia kaibe ile kuku. Si fulani ameona unaishi vizuri unachanganya na shoga yako anambia nini nakwambia mimi kila siku naishi maisha mazuri. Nakula vizuri anasema ah nitakunyoosha. Anarusha roho ya wizi ndani yake. Alafu anahamisha tu anapachika. Wakati unalia anakwambia si nilikwambia shoga yangu mume wako unapokula ni vya wizi kama alikuwepo. Sasa amekugeuka tu amekuzunguka nyuma ya pili tu upande wa pili amekwenda kwake ametoka. Bwana sana. Na wakati wa moto ndipo adui anajipanga kuja kukufariji. Jamani unajua. Umeona anasemaje nitakukomesha tu.
Takumaliza.
Yaani wewe ndio naanza kukuzika mzima mzima. Kaburi nimechimba halijafika. Jenesha nimechongesha tu ni hela haijatosha nilifate. Hivi sanda nimelipia imebaki shilingi ngapi? Na mdau ndiye anakufariji. Ndiye anakukusanya. Mimi jana niliona mtoto wa tofauti sana. Yule binti niliona mtu wa ajabu sana. Mtu wa ajabu sana yule binti. Yaani wa ajabu sana. Mzee anasema jamani twende niwaonyeshe vilipo. Yaani kitu ambacho tu wangemchukua tu kiulaini wampeleke twende aonyeshe hivi hapa havijauzika. Kama tuweka kituo cha polisi pale familia itafuta ile mdhamini hawa nje. Lakini wamemuumiza. Mwenye mali mwenyewe anasema jamani kama vipo msimuumize. Ah, amezoea. Sasa nikuulize hivi waliokuwa mwenye mali na waliokuwa wanapiga nani alibebesha ule msalaba? Waliokuwa wanapiga ndio wamebeba dhambi. Yule mwenye mali anasema jamani kama vipo msimuumize. Lakini wala washabiki wa mapito wala anasema mage apigwe, afutwe. We kuna watu utakao wafuta hata kama wafutiki.
Kweli.
Mbingu inawatambua.
Kweli kabisa.
Kuna watu utawatafuna hata kama watafunike mdomoni, ni kama jojo hawaishi. Unatafuna wanatelezaka tu. Wataisha ladha kwa muda, lakini baadaye Mungu ataongeza tena ladha.
Taendelea kutafuna.
Hivi jojo ukitafuna ikaisha ladha hapo ukaweka sukari ukitafuna unasikia ladha ile ile ya jojo. Kuna watu wanachapa ya
Eh,